Ujumbe wa Millard Ayo na Lil Ommy umewalenga wasanii watatu Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz. Lengo ni kutaka wajirekebishe na tabia ambayo wameshaionyesha hadharani kwa mashabiki zao. Kwa sasa Alikiba anagoma kufanya interview pale Wasafi, Diamond anagoma kufanya interview Crown FM, Harmonize the same anagoma kufanya interview Wasafi, na alianzisha hiyo tabia aliyeanza ni Diamond kugoma mwaka jana kwenda pale Crown FM. Mwisho wa siku Alikiba kaamua kuilipa mwaka huu kwenda pale Wasafi. Lakini pia cha ajabu Harmonize pia akajiingiza kwenye hii vita. Sasa kwa miaka ya zamani watangazaji walikuwa wanapewa heshima kubwa sana na hizi media zilikuwa zina support kwa asilimia kubwa. Yani mfano kama wasanii ambao wakina PNC, Dully Sykes, MB Dogg, wakina Mr Blue, wakina Professor J walikuwa na heshima kubwa sana kwa watangazaji na media. Lakini cha ajabu leo hii kumuona Alikiba analeta dharau pale Wasafi ni jambo la kawaida. Kumuona Alikiba anagomea interview na media tofauti tofauti ni jambo la kawaida. Kumuona Diamond kwa sasa pia na yeye analeta dharau kwa media ya Crown FM, Harmonize the same. Kwa hiyo ni mchongo ambao yani moja kwa moja huu ni ujumbe ambao inabidi uwalenge wasanii wote watatu na wasanii wengine. Yani hapa hatujabezi kwa msanii mmoja wala kutetea upande fulani. Huu ni ujumbe ambao tayari umeshapewa addressing pia kodi kwa wasanii wote watatu ambao wameonyesha dharau ya kuwadharau pia watangazaji ambao wameonekana pia kuonyesha thamani kwa wasanii. Kwa mwisho wa siku, kwa sasa watangazaji wanaonekana wana shobo kwa wasanii, alafu wasanii wanajifanya hawana shobo na hawataki shobo kwa watangazaji. I say hii ni dharau kubwa sana ambayo muziki wa Bongo Flava miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Na I say kwa vile vizazi ambavyo tunaelewana, tunajuana, sio vizazi vya vitoto vya 2000 hawawezi wakanielewa, lakini kwa wale wa 90 na 80 na wanaelewa kabisa kwamba muziki wa Bongo Flava ulikuwa unaenda vipi na watangazaji walikuwa na heshima gani katika muziki na mchango mkubwa wa Bongo Flava. Tukutane kwenye comment.